Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Ndugu zangu wapendwa, tuko hapa jioni hii tukiadhimisha misa hii takatifu kwa ajili ya kumsindikiza bibi yetu kwa jina la ubatizo Susana Maria, na yeye alipenda kujiita Suzmary, katika safari yake ya mwisho. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wake na kwa namna ya pekee sana utume wake katika jimbo letu la Njombe, ambako ametumikia kama tulivyosikia katika tanzia miaka 58. Yaani hii ni miaka ya ujana wake wote, miaka ya utu uzima wake wote na miaka ya uzee wake wote. Wengi wetu pengine tulishindwa kujua kikamilifu juu ya utume wake. Je, Bibi Suzmary alikuwa mtawa? Wengine walimuita sister, wengine walidhani mtawa, lakini kila mara yeye amesisitiza kwamba yeye ni mlei, si mtawa. Yeye alikuwa mwanachama wa chama cha wasaidizi wa utume, wanaita Association Auxilium. Alitumwa kufanya utume wake kule Peramiho mwaka, kama mlivyosikia katika tanzia, mwaka 1961. Mwaka 1967, maana yake miaka 6 baadaye, alitumwa hapa jimboni Njombe kwa ajili ya maendeleo ya kina mama. Katika waraka wake tumekuta maandishi haya aliyoandika yeye mwenyewe: mimi sikuwa na nia au mpango wowote wa kwenda kufanya utume katika nchi za misioni. Helga Telemans ambaye alikuwa tayari pale Peramiho na Hildegard, hawa ni Wajerumani, mabinti walikuwa Peramiho, ambaye alikuwa tayari Peramiho kama nilivyosema, aliandika barua kwa rafiki yake kule Ujerumani akisema, kama inakuja mwito kutoka nchi ya misioni, kila mmoja ajiulize kama hawezi kuitika. Hiyo ndio ilikuwa barua ya Helga. Suzmary alimwambia Yesu, kama unahitaji mimi, naomba ishara. Ishara gani? Kama Helga angeniandikia kuwa wanahitaji mimi, ningetambua kuwa ni mwito wangu na hiyo ndiyo ishara. Baadaye siku moja ilifika barua ya Helga. Alieleza hivi: tulifikiria ni nani angeweza kutusaidia na tumeona wewe ungefaa, yani Suzmary. Na Suzmary anasema, basi hapo nilitambua mara kwamba hii ni ishara niliyoomba kutoka kwa Yesu. Na hivyo katika utume wake kama tulivyosikia, baada ya kutumwa katika nchi ya misioni hapa Tanzania, Peramiho na hapa, alipita vijijini kwa ajili ya kliniki ya watoto na maendeleo ya kina mama. Mahali pengi alianzisha miradi kama ilivyotajwa, kama vile mashine za kusaga na kukoboa, na hapa Njombe alifanya utume wake, na hasa kwa namna pekee tunamkumbuka sana alipofanya kazi na WAWATA. Na kulikuwa na miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na utengenezaji wa chaki za kuandikia, uuzaji wa gurudumu za magari na pia duka la vifaa mbalimbali na chuo cha ufundi kule Kibena. Alikuwa pia na microcredit ambayo ilikuwa mikopo kwa ajili ya kina mama, lakini pia kulikuwa na shughuli ya ushonaji wa vikapu ambavyo tumeona maonyesho ya Sabasaba mara kadhaa kina mama wameviwakilisha. Baadaye aliombwa na hayati Askofu Alfred Maluma kuanzisha shule ya wasichana, na hivyo alihamisha moyo wake kutoka huduma kwa kina mama na hasa shughuli za maendeleo na kuelekeza kule Dunditale ambapo shule ya Josephine imejengwa. Na hivyo alisimamia na kwa kutafuta pesa na kuhakikisha kwamba majengo yanajengwa mazuri na maji pia yanapatikana. Na hapa mwishoni amehangaika sana na ujenzi wa kanisa, kwa sababu hofu yake ilikuwa hawa wasichana kusafiri kwenda parokiani, iwe ni Kibena hapa Njombe, ilikuwa ni mbali. Walitafuta fedha kwa ajili ya miradi wa shule, lakini kwa ajili ya kanisa hakupata pesa.
Na hivyo ilimuumiza sana, alisikitika sana, na kila mara tulipoonana aliongea habari hii, tufanye nini ili tujenge kanisa kwa ajili ya wanafunzi wa Josephine. Baadaye nilimwita Padre Arnold Likiliwiki ofisini kwangu, tukaongea, nikauliza, je, hatuwezi kupata pesa kutoka miradi ya ndani ya shule, kwa sababu kuna malori mawili na shughuli zingine, ili walau Susemary alione kanisa limejengwa katika uhai wake. Na hivyo pole pole Padre Arnold akaanza kazi ile ya ujenzi, na kanisa lilijengwa na baadaye limeezekwa, hata kama lilikuwa halijawekwa vioo na milango na madirisha. Tulimpeleka Bibi Susemary na tukafanya misa takatifu pamoja, na pale ndipo tulipoona furaha yake ya kweli, kwani alifurahi sana kwa sababu nia yake ya kutaka watoto wasisafiri umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kushiriki misa takatifu ilikamilika kwa kuwepo kanisa pale katika mazingira ya shule. Na kwa kweli ilikuwa hiyo ndio ilikuwa misa yake ya mwisho na safari yake ya mwisho kwenda kule shuleni Josephine. Maono kama hayo yalitokana na namna mwenyewe alivyoishi. Pamoja na utume wake kwa ajili ya jamii, hakuacha kamwe maisha yake binafsi ya kiroho, hasa maisha ya sala na novena. Alishiriki misa takatifu kila siku, hata kuhatarisha maisha yake wakati akijaribu kuvuka barabara. Baadaye aliletwa magari na uwezo wake wa kutembea na kusikia ulipoanza kupungua, aliomba apelekewe komunio pale nyumbani. Alipelekewa kila siku. Alisali novena kila alipopata changamoto. Nakumbuka kama nilivyosema, kulikopokuwa na shida ya maji, alisali novena yake kwa Mtakatifu Yosefu. Alisali na baadaye alipata pesa na kuweza kujenga mradi mkubwa uliopeleka maji kwa ajili ya watoto na hasa kwenye mabweni yao kule juu. Na kwake ilikuwa faraja kubwa sana. Na kabla ya kifo chake, Bibi Susemary aliamka na kufanya shughuli zake za kawaida, na hakuna aliyetarajia yale yaliyotokea baadaye, kwa sababu aliandika cheki kwa ajili ya malipo kwa ajili ya shughuli zile za shule. Lakini baadaye pole pole majira ya mchana alianza kupata shida ya kiafya na akaitwa padre, akapata mpako mtakatifu, na baada ya kupata mpako mtakatifu hakuchukua muda akalala kwa amani. Ndivyo inavyokuwa kwa wale ambao ni wenye haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu. Mateso katika maisha yao ni majaribu tu, lakini hasa ni njia ya kumfikia Mungu mwenyewe. Kama tulivyosikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani, mtu mwenye haki, maana yake mcha Mungu, anaishi kwa matumaini makubwa, kama kauli mbiu ya Jubilei inavyosema, mahujaji katika matumaini. Pengine waovu hawana matumaini kwa Mungu, yote kwao yanaisha hapa duniani. Hawa wamekata tamaa, lakini wao wafao katika imani na matumaini, roho zao zinakuwa mikononi mwa Mungu kama tunavyoambiwa katika somo hili. Wenye haki wataishi na Mungu milele, kama asemavyo pia Mtume Paulo katika somo la pili tumesikia kutoka waraka kwa Wakorinto. Paulo anasema, twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia, yani maisha yetu na mwili wetu huu, ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana yake tukifa katika mwili tunashiriki uzima wa milele. Mtume Paulo katika somo hili anatuambia juu ya tumaini lile lisilotahayarika, lisilodanganya, linalotuhimiza juu ya kutenda mema ili mwisho wa maisha yetu hapa duniani tupokee ijara ya mambo tuliyotenda tukiwa na mwili. Kutenda mema tukiwa na mwili hapa duniani kuna tudai kutoa nafsi zetu kama alivyotoa Bibi Susemary katika maisha yake. Kwa kweli alitoa nafsi yake yote kwa ajili ya huduma ya watu ili aweze kuwatumikia wengine na Hasa kama tulivyosikia akina mama na watoto na baadaye watoto wetu wasichana wanaosoma katika shule ya Sefina. Kristo mwenyewe katika Injili amesema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kuchukia nafsi maana yake nini? Maana yake kuwa tayari kutoa nafsi zetu kwa ajili ya kitu bora zaidi, na hasa kitu bora zaidi hapa ni uzima wa milele, kama walivyofanya mashahidi watakatifu. Lakini katika Injili ya leo anaongelea hasa kuwa tayari kutumikia. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Maneno haya ya Yesu ni ya faraja na kutupa sisi matumaini tunapomtumikia Mungu kupitia walio wadogo kama alivyofanya bibi yetu Susemary. Maisha yote ya Bibi Susemary yalikuwa ya kutumikia, na hata wito wake au maisha yake anaitwa msaidizi au alinaitwa wasaidizi wa utume. Alitoa nafsi yake yote kama nilivyosema kwa ajili ya kutumikia katika vijiji mbalimbali kama tulivyotajiwa katika jimbo letu la Njombe. Na alihakikisha watoto wanapata lishe, na hasa alipokuwa anapita kwenye kliniki, na baadaye aligawa maziwa kwa watoto wa kliniki, na hata baadhi ya mapadri wetu walipimwa na Susemary. Mmoja wapo ni Padre Arnold Ngole, amepimwa kwenye mzani na Susemary akiwa mdogo kwenye kliniki. Na hata siku moja amemkumbusha, nilipenda kuja huku kwa sababu nilikwenda na mama, ulikuwa unatugawia maziwa. Mimi naamini kama mambo yale aliyofanya hasa kwa ajili ya afya za watoto wetu, ili tumwombe Yesu aliahidi kuwa mtu akinitumikia yeye alipo na mtumishi wake ndipo atakapokuwapo. Tunamwomba Yesu huyu, Yesu Kristo amkaribishe sasa pale yeye mwenyewe alipo, ili na mtumishi wake Bibi Susemary aweze kukaribishwa katika mahali hapo. Raha ya milele umpe Bwana,